Asante na karibu, tuungane katika utafiti uliofanywa hivi punde kuhusiana na shimo jeusi ndani ya kisiwa ambalo linasadikika kuwa ni shimo la ajabu. Endelea kutufuatilia kupitia video zetu mbalimbali na historia kadha wa kadha ambazo tunakuletea hapa zikiambatana na matukio yanayotokea ulimwenguni kwa kubonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele, halafu share, like na comment ili usipitwe na habari mpya kila wakati. Asante na karibu. Shimo jeusi. Mtumiaji wa mitandao ya kijamii aliona ramani ya shimo jeusi katikati ya bahari ya Pasifiki, jambo ambalo liliibua mijadala kwa dhana mbalimbali kulinganishwa na shimo hilo. Shimo hilo lilitambuliwa katika kisiwa kisichokuwa na watu cha Vostok, kisiwa ambacho kipo chini ya Jamhuri ya Kiribati katikati ya bahari ya Pasifiki. Shimo jeusi la ajabu lilitokea ni katikati ya bahari ya Pasifiki, hatimaye lilitoweka. Wakati wa kuangalia ramani ya Google, mtumiaji wa mitandao ya kijamii aligundua kuwa kuna shimo jeusi la ajabu katikati ya bahari ya Pasifiki. Hata hivyo, shimo hilo jeusi lilionekana kuwa mbali na nchi nyingine za visiwa, jambo ambalo liliwaacha na kuwachanganya watu wengi mtandaoni. Kutokana na hali hiyo, dhana nyingi zilifananishwa kuwa sawa na shimo hilo. Suala hili liliwachanganya watu wengi mitandaoni. Mawazo na mapendekezo yalitolewa ikidhaniwa kuwa hilo laweza kuwa shimo la mizimu. Baadhi yao wakasema kwamba yaweza kuwa ni volkano ya chini ya bahari. Wengine wakafikiri kuwa ni kisiwa cha asili au kambi ya jeshi. Eneo hilo hatimaye likatambuliwa kuwa kisiwa cha matumbawe chenye kilomita 6440 mashariki mwa Australia, kilicho na misitu mikubwa. Miti katikati kisiwa hiki ni ya kijani kibichi na inapoonekana kuwa jeusi kutoka angani kwa ramani za Google inaonekana kama shimo jeusi. Wanasayansi kutoka chuo cha Auckland wamegundua kuwa ukubwa wa kisiwa kadhaa katika bahari ya Pasifiki unaongezeka licha ya tishio la kupanda maji ya bahari. Kwa upande mwingine, wanasayansi wamegundua kuwa baadhi ya visiwa vimeongezeka kwa asilimia 8 kwa muda wa miaka 70 iliyopita. Ilikuwa kuelekea mabadiliko hayo, walichunguza picha za satellite na taarifa zilizopatikana maeneo hayo. Watafiti wana matumaini kuwa ushahidi utasaidia visiwa hivyo kukabiliana na ongezeko la joto duniani siku zinazokuja. Dr. Murali Ford ni mwanajiolojia ya pwani, anafanya utafiti kuhusu kuundwa na muonekano wa dunia. Watu wengine wanaona picha za matumbawe. Chini ya matumbawe yale kuna mifupa inaweza kuvunjwa na nguvu za mawimbi au kwa kutafunwa na samaki na mchanga ulio ndani yao na kutoka nje. Hii huwa ndio msingi wa kuundwa kwa visiwa, anaeleza. Dr. Ford na kikundi chake wamekuwa wakizuru baadhi ya visiwa hivyo kwa miaka kadhaa na kunakili mabadiliko ambayo yametokea maeneo hayo.
Endelea kutufuatilia kupitia video zetu mbalimbali na historia kadha wa kadha ambazo tunakuletea hapa, zikiambatana na matukio yanayotokea ulimwenguni kwa kubonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha alama ya kengele, halafu share, like na comment ili usipitwe na habari mpya kila wakati, ikiwemo simulizi, matukio na kile ambacho kinatokea katika ulimwengu. Asante, nikutakie siku njema.